Mwingine ambapo tunakwenda kujifunza dondoo muhimu kutoka katika kitabu cha Waefeso. Na juma hili tutajikita katika somo linalohusu kujizoeza uaminifu mkuu kwa Kristo. Tutajadili kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na pamoja nami niko na Charles Makongo, niko na Rafael Magambo. Hivyo kwa pamoja tunaenda kulizungumza somo hili kwa kina. Wazazi wanapaswa kuwalea watoto katika njia iwapasao, lakini tukiangalia changamoto ipo kubwa sana kwa watoto. Mtoto anaweza akapewa maadili mema nyumbani, lakini baadaye akawa haeleweki. Njia ipi tunaweza tukaitumia hasa sasa katika kumrudisha mtoto wa namna hiyo? Pengine Charles Makongo, una kipi cha kuzungumza katika hili?
Asante. Kwenye hiki kipengele cha watoto kuna kitu ambacho nimekigusia, habari ya maadili. Ni kweli maadili yanaporomoka kila siku katika maisha yetu, na hii inategemea wakati fulani inaweza ikawa ni changamoto ya watoto, lakini inategemea wakati fulani changamoto kutoka kwa wazazi. Kwa nini inaweza ikategemea pande zote mbili? Kuna wakati fulani lawama zimepelekwa kwa watoto peke yao, lakini wazazi wameachwa, kwamba jinsi unavyomtengeneza mtoto tokea utoto wake, yaani tangu anapo mimba yake inatungwa, je, unamjenga katika mazingira yake? Kwa hivyo tunachokiona wakati fulani mmomonyoko wa maadili kwa watoto inategemea wakati fulani misingi aliyolelewa, amelelewa vipi huyu mtoto. Kama misingi yake amelelewa ambayo sio ya maadili, kwa hiyo wakati fulani tutazamie watoto ambao hawana maadili. Na hivyo wito ni kwamba tunapaswa turudi kwenye neno la Mungu.
Pengine Bwana Rafael Magambo, nakuona kama una jambo la kuongeza hapo, karibu.
Asante sana, nilipata kitu cha kuongezea. Tunapomuona huyu mtoto ni mtoto anapokuwa nyumbani, lakini anapopanda daladala huyu naye ni nani? Ni abiria. Anapokuwa shuleni ni mwanafunzi, anapokuwa kanisani ni miongoni mwa waumini. Kwa hiyo chimbuko sasa ambapo anapatikana kuwa mtoto ni pale anapokuwa nyumbani. Sasa ukiangalia kwa kizazi hiki cha sasa ni kwamba hata mtoto wa kwako akionywa na jirani kunatokea ugomvi kati ya familia hii na familia hii kwa sababu mtoto ameonywa, tofauti na nyakati za zamani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa haya makanisa ya nyumbani yaimarishwe vizuri ili watoto wapate kinachowastahili katika maisha yao yote. Na maandiko matakatifu yanasema mlee mtoto katika njia ipasayo.
Kuna changamoto hapa. Kuna pengine Bwana Charles utakuwa na jambo la kuzungumza. Maandiko yanatuambia msiwachokoze watoto. Lakini wakati huo huo tunaona hawa watoto wakati fulani wanakuwa hawana adabu na wanahitaji maonyo. Hii kuwachokoza watoto hasa kuna maanisha?
Asante ndugu mwenyekiti. Katika kipengele hiki ambacho Paulo anasema msiwachokoze watoto. Bila shaka wakati fulani unaweza ukajiuliza kwamba mzazi ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza akamchokoza nani huyu mtoto, kwa sababu unaweza ukakuta mzazi ni mwenye heshima zake, ni mzazi ambaye anayeheshimika katika jamii, hana mahusiano yoyote ya utani na watoto.
Mtoto.
Lakini sasa Paulo kwa nini aseme kwamba wazazi hatupaswi kuwachokoza nani watoto? Ukisoma kwenye matoleo mengine, kwa mfano kwenye toleo la Biblia Habari Njema, Paulo anasema nanyi akina baba msiwachukize watoto wenu, ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Kumbe hoja ya Paulo katika swala la kuwachokoza watoto haikuwa amejikita katika swala la utani kama ambavyo tulivyozoea kwamba mtu anakuchokoza. Lakini hoja yake ni ipi? Ni kwamba huyu mtoto anapokuwa amekosea, unapompatia adhabu Bila kumfundisha kosa alilolifanya. Pale mzazi unakopo unamchokoza mtoto. Kwa nini unakuwa unamchokoza? Ni kwa sababu adhabu unayompatia anakuwa hajajua kosa alilolitenda. Bila shaka hata wewe mwenyewe mtu anapokuja akakufanyia jambo, labda akakupiga kofi, aidha umefanya jambo fulani nyuma ni baya, lakini akifika tu akakupiga kofi, inawezekana ukaenda kumshtaki kwamba amenichokoza, amefika tu na kuanza kufanyaje, kunipiga. Lakini kumbe kuna kosa ambalo ulilolifanya, kumbe hata hilo kofi likopo ni dogo, ulipaswa ustahili mabuti kabisa. Lakini kwa sababu amekuanza pasipo kukuelekeza kosa ulilolitenda, wewe unaonekana ni mchokozi. Na hivyo wazazi, wito wa Paulo ni kwamba katika kuwaadhibu watoto tunapaswa tuwapatie maelekezo kwamba kosa ulilolifanya ni hili, ili mtoto hata anapoadhibiwa anafahamu kabisa nimeadhibiwa kwa kosa halali. Lakini anapaswa anapoadhibiwa, ametoa hapa maelekezo kwamba kwa mafundisho ya Kikristo. Kumbe kuna adhabu ambazo ni za Kikristo na kuna adhabu ambazo si za Kikristo. Unapomkamata mtoto wako wa kumzaa unamfunga miguu juu kichwa chini, alafu unaanza kumpiga viboko, huo ni unyama na ni ukatili. Kwa tunapaswa tuwarejeshe watoto katika njia iliyo njema. Tunapowarejesha katika mfumo kama huo, basi tunajenga uaminifu kwa Kristo, na tujifunze kuwaadhibu watoto tukiwa na unyenyekevu wa Kristo, sio wa hasira. Asante.
Ninaongezea hapo pia ndugu mwenyekiti, kuhusiana na hilo swala la kuwachokoza watoto. Katika nyakati zile za Paulo, mzazi alikuwa na mamlaka makubwa sana kwa mwanaye, na ukiangalia hata adhabu zao walikuwa wakipigwa hata mtoto mpaka anauawa kwa sababu tu ya kosa dogo. Na katika kizazi hiki pia tumeendelea kuona, unaweza ukaambiwa mtoto ameiba 5,000, amepigwa mpaka amekufa, ameiba mboga, amechomwa na maji ya moto. Ni mambo ambayo yapo na yanaendelea. Lakini Paulo hapa anatamani tuelewe nini? Kuna mambo kadhaa ambayo tunapaswa kuyaelewa kwamba Paulo haidhinishi mamlaka kama hayo, lakini anafafanua kwa ujasiri na kufanya upya uhusiano wa kifamilia. Huu uhusiano mzuri wa kifamilia katika muktadha wa utii wa juu kabisa kwa Kristo. Kwa hiyo mtoto aelekezwe kumtii Kristo. Haya mengine yanaweza yakaonekana yamesawazika kabisa, lakini Paulo anawaalika akina baba wa Kristo wafikirie upya jinsi wanavyotumia mamlaka yao, kwa kuwa watoto wanaochokozwa hawatakuwa katika hali nzuri ya kupokea adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo unapoenda hata kuwasimulia habari za Bwana, wanaweza wakakuona kama wewe ni yale mambo yako ya ukali na kadhalika. Lakini pia tuzungumzie pia adhabu zinapotolewa zitolewe kwa kuelimisha, lakini pia zitolewe kwa upendo. Hiyo adhabu yako iwe ni adhabu yenye faida baadaye, kwamba unamwadhibu mwanao kwa lengo gani, baadaye aje kuwaje, lakini sio unamwadhibu. Wengine wanafikia hatua kwamba hutakula usiku kwa sababu haujafagia hapa nje. Sasa kutokula usiku na kufagia, kuna wakati atapata chakula chake cha kujitegemea. Je, kufagia kutakuwa na faida gani kwake? Kwa hiyo aelekezwe faida za usafi ambayo hazina mahusiano na chakula. Kwa hiyo adhabu zetu ziwe na faida pia katika maisha ya watoto, lakini waelekezwe upendo wa Kristo.
Dada Ellen G. White katika kitabu cha Child Guidance ukurasa wa 229 anajaribu kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na malezi ya watoto. Jambo la kwanza anasema akina baba na akina mama mnapaswa kuwakilisha tabia ya Mungu nyumbani.
Naam.
Jambo la pili anazungumzia kwamba uwe mchangamfu nyumbani, zuia kila neno ambalo linaweza kuamsha hasira isiyo takatifu, ambayo hasira hiyo inaweza kupelekea ukatoa adhabu ngumu ambayo haikutarajiwa kwa mtoto. Na jambo la mwisho anasema hakuna kibali chochote kinachotolewa katika neno la Mungu kwa ajili ya ukali au uonevu wa wazazi kwa ajili ya kutotii kwa watoto. Sheria ya Mungu katika maisha ya nyumbani na katika serikali za kitaifa Hutiririka kutoka katika moyo wenye upendo usio na kikomo. Tukienda katika Waefeso ile 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, Mtume Paulo amejaribu kuzungumzia pia habari ya watumwa. Charles Makongo, utakuwa na jambo fulani la kuzungumza namna ambavyo watumwa walikuwa wakiishi kipindi kile cha Paulo na utumwa kwa ujumla. Karibu.
Asante. Paulo baada ya kuzungumza na wazazi pamoja na watoto, anarejea sasa kwa upande wa pili kati ya watumwa na mabwana zao. Kwa mantiki hiyo ni kwamba wakati Paulo anazungumza hoja ya watumwa, kulikuwa kuna watumwa wa aina mbalimbali. Kulikuwa kuna watumwa ambao tunaweza tukasema ni watumwa huru, yaani ambaye ni mtumwa lakini anakuwa yuko huru kufanya baadhi ya mambo mbalimbali. Lakini pia kulikuwa kuna watumwa ambao walikuwa wapo katika hali ya mateso na changamoto mbalimbali. Na hivyo hoja ya Paulo katika kuzungumza habari ya watumwa na wale mabwana, si kana kwamba analeta hoja kwamba hawa watumwa wanapaswa watoke kwa mabwana zao. Hapana. Anawataka tu kwamba hawa watumwa waendelee kutumika hapo hapo na hawa mabwana waendelee kuwa na hawa watumwa. Lakini msingi anaotaka kuujenga Paulo ni kwamba wote hawa wana bwana wao mmoja.
Naam.
Wote wanapaswa watambue huyu bwana ambaye anayemtumikisha huyu atambue kwamba yuko bwana ambaye yuko zaidi yake. Lakini hata huyu mtumwa ambaye anayetumikishwa atambue kwamba yuko bwana ambaye ni zaidi ya huyu bwana wake wapi wa hapa duniani. Na hivyo kwa mantiki hiyo Paulo anachotaka kukileta ni kujenga uaminifu kama ambavyo somo letu linazungumza uaminifu, kujizoeza uaminifu kwa nani? Kwa Kristo. Ina maana kwamba huyu mtumwa anapaswa amheshimu huyu bwana, si kana kwamba yeye asichukue, yani huyu bwana asichukue nafasi ya nani? Ya Kristo. Anapomheshimu amuheshimu kwa viwango vya Ukristo. Na huyu bwana anapaswa awe na hawa watumwa akiwalea, akiwatumikisha kwa kuangalia kile ambacho Kristo anataka akitende kila mmoja, au tutendeane kwa kila mmoja. Ina maana Paulo anataka kurejesha umoja na utu kati ya mtumwa na bwana, kuwe na utu hapa katikati. Ndipo ambapo tunaweza tukamtizama Kristo. Asante.
Katika kipindi cha Paulo tunaona watumwa namna ambavyo walikuwa kama ambavyo Mzee Charles amezungumza, lakini hata leo kuna mahusiano pia ya mwajiri na mwajiriwa, nayo yana changamoto. Tumekuwa tukiona watu wakinyanyasika katika maeneo ya kazi, wananyanyasika katika nyanja nyingi. Pengine Bwana Rafael Magambo, una cha kuzungumza katika hili?
Naam, tunapowaona hawa watumwa au tunaweza tukasema watumishi, kwa karne ya sasa wameendelea kuwepo wengi, hata ndani ya kanisa pia tunaona watumishi ni wengi na wanawatumikia mabwana wao kwa namna wanavyoweza, na hata wengine pia wapo, lakini wana watumishi wao ambao wanawatumikia nyumbani, wapo wadada wa kazi, watu wa usafi na kadhalika. Kikubwa kinacholetwa na Paulo ni ule uaminifu katika kazi. Wewe ambaye umemwajiri mtu uwe mwaminifu kwake, lakini pia na wewe ambaye umeajiriwa uwe mwaminifu kwa bosi wako, kwa sababu si kila jambo utalifanya wakati yupo. Na Paulo anataka kudhihirisha kwamba wewe mtumwa unapomtumikia bwana wako, tumika kama unamtumikia Kristo. Tazama Kristo jinsi alivyo kielelezo na utumike kama uko na Kristo pale. Kwa hiyo uaminifu ndio ambao unapewa kipaumbele cha kina zaidi, na ndio maana unaona kwa sasa kuna kama mambo ya rushwa, kuna mtu amepewa nyadhifa tu hata ya kupitisha watu kujiunga na chuo, lakini utashangaa naye anahitaji paka rushwa. Kwa hiyo ni changamoto za uaminifu katika kazi. Kwa hiyo masomo haya yanapokuja kwa Wakristo wenzetu pamoja na watu wa dini mbalimbali, kwa sababu uaminifu ni kitu adimu kwa sasa kwa binadamu, Tunakumbushwa kwamba uaminifu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu ya utumishi, kwa sababu sisi tunapotumika duniani kwa mabosi ni sawa na kumtumikia Kristo.
Wakati tunaenda mwishoni mwishoni kabisa, na Charles Makongo, una kipi cha kuzungumza?
Asante. Tunapoelekea mwishoni katika kipengele hiki cha watumwa, ni kwamba Paulo anachotaka kukirejesha sasa, kama ambavyo somo letu linazungumza habari ya uaminifu, anataka kurejesha utu. Ina maana kwamba kwa nyakati hizo utu ulikuwa umetoweka. Yaani mwanadamu na mwanadamu walikuwa sasa kama ni maadui. Kati ya bwana na mtumwa wote walikuwa ni kama nani? Ni maadui. Na hivyo ili kuondoa huu uadui, Paulo anataka awatizamishe kwa Kristo, kwamba huyu bwana ambaye yeye anajiona ni mtawala atambue yupo mtawala juu yake. Na hivyo huyu mtawala atakapomtizama Kristo, na yeye atakuwa ni mtumwa. Na huyu mtumwa ambaye anayejiona yeye ni mtumwa, na yeye atambue yuko bwana mwingine ambaye ni zaidi ya nani? Ya bwana wake, ambaye sasa na yeye ni mtumwa. Na hivyo mwisho wa yote tunakuja kukuta kwamba huyu bwana na huyu mtumwa sote kwa pamoja tukimtizama Kristo tunakuwa ni watumwa wa nani? Wa Kristo. Na hivyo ikiwa sote tutakuwa ni watumwa wa Kristo, basi kutakuwa na kuthaminiana katika utu. Iwe ni mwajiri atamuheshimu huyu aliyeajiriwa, na mwajiriwa atamuheshimu huyu aliyefanyeje?
Ajiriwa.
Aliyemwajiri. Katika muktadha wote tukiwa na hofu ya kutambua kwamba sisi sote hapa tunaye Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Asante.
Bwana Rafael Magambo, mpenzi mtazamaji atoke na kipi katika juma hili, tukijikita zaidi katika dondoo muhimu kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 6. Mambo gani muhimu ambayo tunaweza hasa tukakuta katika hapo kwa ufupi?
Mambo muhimu sana katika somo hili tunaona ni kujizoeza kuishi maisha ya Kristo. Haya yote ambayo yamewekwa hapa yanatuleta kumtazama Kristo zaidi kama kielelezo chetu, kianzia kwa watoto waelekezwe Kristo ndiye baba yao mkuu, watazame anavyowalea vizuri. Tukatazama pia wazazi waangalie mwalimu wao ni nani na anawafundisha nini. Hata wanapowafundisha watoto wao basi wajue hizi notes wanazitoa kwa nani. Kama wanazitoa kwa Kristo, basi tutaona watoto ambao wanafanana tabia katika ulimwengu wote, maana Kristo ni mmoja. Tumekuja pia kuwatazama watumwa na mabosi wao. Haina haja ya kujinyanyua sana kwa sababu umeajiri watumwa wengi na kujiona labda wewe ni wa thamani na umebarikiwa zaidi, ila amini kwamba hawa wote umepewa na Kristo na unapaswa kuwaelekeza kumtambua Kristo na unapaswa kuwaonyesha upendo wa Kristo, kwa sababu ndilo chimbuko la watu ambao wanatarajia kumwona Yesu anaporudi mara ya pili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumtazama Kristo na kujizoesha kuishi maisha ya Kikristo.
Naam, tunaelekea mwishoni kabisa. Ukumbuke Waefeso waliishi katika karne ya kwanza. Dondoo hizi za kitabu cha Waefeso sura ya 6 ndio maisha yetu halisia. Kama tukiweza kuwalea watoto katika njia inayowapasa, tutaepusha tabia mbaya mbaya katika jamii. Lakini pia tukiweza kuishi vizuri na watu ambao tuko juu yao, pengine mwajiri na mwajiriwa, tutasababisha mahusiano kuwa mazuri. Lakini malezi nyumbani, baba na mama, tutasababisha familia zilizo bora. Bwana akubariki.
BW TV, BW TV.